Mzuri, lakini naomba tu kabla hujaenda tupe Mungu shukrani. Kamwambia mama, hapana, nitachelewa, nitachelewa, sita manage. Akamwambia hapana, kitu inaniambia kwa roho ni kuombee. Kamwambia mama, hapana, kuomba we omba tu, omba tu, Mungu baadaye atakusikiza, lakini mimi wacha tu niende. Kamwambia sawa, kabla hujaenda chukua hii mayai weka kwa butu uende nayo Nairobi. Juu hiyo tu ndio chenye niko nayo sasa. Huyo madamu akatoka, ako kwa highway, gari inaelekea Nairobi. Haikufika saa 11, simu inarudi nyumbani, madamu amepata accident. Lakini cha kushangaza mayai hazikuvunjika, lakini madamu ameenda. Madamu alibondeka na hakuweza kujua kama huyu ndio ule madamu. Laiti angezisikia kilio ya mamake, angepitia haya maombi. There is some situation in life only prayer can answer. There is some situations in life, maombi, maombi, maombi. Hiyo tu ndio kitu Paulo alikuwa anajua. Paulo alikuwa anaelewa maana ya maombi sana. Paulo kwa aliambia Wakolosai, kaambia Waefeso, the same things of steadfast in prayer. Because there is some situation in our life yenye inataka tu maombi, inataka kuomba na kuamini na kufunga. Kwa Biblia hakuna mtu mwenye alikuwa successful bila maombi. Kiangalia Nehemia, kiangalia Joshua, ni maombi tu. Kiliangalia Moses, ni maombi tu. Hadi ilifika wakati wana wa Israeli walikuwa katika vita. Walipokuwa katika vita, Musa akiinua mkono, Waisraeli wanashinda. Akiweka chini, Waisraeli wanashindwa. So ikabidi Musa ainue mkono ili Waisraeli washinde. Akainua hadi akachoka. Lakini kuna wasaidizi wake kina Harun wakamwekea jiwe akakaa, wakamwekea kitu ya kuinua mkono. Cause hiyo ni persistence. Kwa chochote kama ni kumtumikia Mungu, be persistent. Usichoke. Usichoke. Kama kuimbia Mungu, usichoke. Kila kipawa yenye Mungu amekupea umtumikie, mtumikie. Kuna Mungu, kuna mtu, kuna pastor mwingine alinishangaza sana. Na hii kitu ilinitia wasiwasi. Chukua microphone akasema, mimi nimechoka kuabiria wanadamu wenye wako hai. Nataka kwenda kufungua kanisa kama kaburini. Maybe hao wanaweza nisikiza. Kama niende tu kwa hospitali kila Sunday na Biblia yangu, nianze tu kuomba, maybe hao ndio wanaweza nisikiza. Kwa sababu hizi vitu nasema tu, lakini hakuna mtu mwenye anaweza weka, anaweza tii. Nimechoka kuhubiria wanadamu wenye wako hai. Acha nitajaribu niende makaburini, weke spika yangu hapo nianze kuhubiri.
Au maybe wako na masikio kwa masikio. Praise the Lord. So let us be persistent in our prayer. Prayer can break the yoke, every yoke of your family. Prayer, kitu yenye iko kwa your bloodline, it is only in prayer. Kama ni ugonjwa inakuandama kila wakati, ni kwa maombi. Because the Lord says, everything, every problem, every massacre, every our worries, our tears, our sorrows, can we bound them to God in a prayer? Hakuna machozi yenye Mungu hawezi panguza. Hakuna. Kama ni kazi, petition to God in a prayer. Petition it to God in a prayer. Hiyo tu ndio Mungu anataka. Kwa sababu hakuna every circumstance Daniel alikuwa anajikuta, alikuwa anaomba. Alikuwa anaomba. Wacha nikupe story. Leo nitawachosha na story. Time nilikuwa mdogo, kwa nasikianga mama yangu akiomba. Na maombi ilikuwa moja tu yenye hawezi badilisha. Kumbuka familia yangu. Hiyo time babangu alikuwa hapa Nairobi, tunaweza muona mara moja kwa mwaka. So tukakua, kafika wakati yangu kujoin form 1. So kwa sababu kwetu tunatoka juu tunateremka ndio tuingie kwa barabara. Mama akaniuliza, mtoto wangu, unaona hii nyumba ama unaona hii boma? Nini haiko hapo? Nikamwambia mama, sinaona tu kila kitu. Nini haiko kwa hii boma? Hapana. Nilipoangalia hii boma vizuri, nini haiko? Nikamwambia mamangu, kitu yenye haiko kwa hii boma, naona tu nyumba yangu ndio haiko. Oh, hiyo ndio unaweza ona. Kaniuliza tena, mtoto wangu, nini haiko kwa hii boma? Namwambia ni kama huna pesa. Nani amekuambia? Sawa, basi mimi sijui kitu yenye iko, labda uniambie. Kaniambia sawa. Umetoka hapa unaenda kujoin form 1. Ask, jiulize, utakuwa positive or a negative in this family? Ndio mama, unamaanisha nini? Namaanisha utakuwa wa kuongeza ama wa kuondoa? Hiyo tu ndio inatakikana kwa hii boma. Kwa kuongeza, kwa kuondoa aje? Kwa kuondoa ni we ndio utamaliza shule bado ukuje uniombe vitu, ama utakuwa wa kuongeza hii boma. Sema sawa, tatii bidii vile umesema. So tukasoma, kisha ikaenda nikapita form 4. Sikupata grade ya kuingia university, nilimiss na points 3. Maisha ikakuwa ngumu. Ndio mama amesema ende unarudia ama unatoka kwa. Kwa sababu siwezi jicommit hivi na siwezi jinyima, alafu bado unarudi na hii grade. Hapana, hatutaishi hivi.